Ni simulizi ya kusikitisha kutoka wilayani Babati mkoani Manyara baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Qashi Yohana Amani Konki mwenye miaka 17 kupoteza maisha alfajiri ya tarehe 16 mwezi wa 8 ya mwaka 2025 baada ya kushambuliwa na wanafunzi wenzake kwa tuhuma za wizi wa simu. Inadaiwa kuwa chanzo cha tukio hilo ni ramli ya mganga wa kienyeji aliyemtaja marehemu kuwa ndiye aliyeiba simu hiyo, hali ambayo ilichochea wenzake kumvamia na kumsababishia kifo. Jeshi la polisi mkoani Manyara limewakamata wanafunzi 11 wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo na limesema uchunguzi unaendelea huku likiahidi kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wote waliotekeleza kitendo hicho. Mimi naitwa Hosea kutoka Babati, Manyara, na hii ni simulizi ya mkasa huo.
Mimi kwa majina naitwa Sosi Abdalla Sosi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Qashi. Taarifa hizi za mshtuko nilizipokea mnamo saa 11 alfajiri asubuhi. Nilipigiwa simu na mkuu wa shule kwamba kuna tatizo limejitokeza ndani ya shule yake. Kuna mwanafunzi anaishiwa kwamba aliwaibia wenzake simu ya aina ya tablet. Wakaenda wakamchukua, wakamtoa darasani, na baada ya kufuatilia kufika hospitalini nilimkuta ameshafariki. Kwa hiyo kwa ujumla ni ramli chonganishi. Wamepigiwa ramli na mganga kusema kwamba huyu Atanasi ndio mwizi wa tablet. Mwanafunzi anaitwa Atanas Jonas Konki, ni mwenyeji wa kijiji cha Samasi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Baada ya hapo walipomshambulia na baadaye walivyoona amezidiwa, wakaamua kumpa matibabu ya kwanza, first aid. Walivyoona amezidiwa na kabidi wamkimbize hospitalini. Wao hawakutegemea kama hilo litatokea. Walivyompeleka hospitalini, kapokelewa, wakarudi shule. Baada ya kurudi shule ndipo mwalimu akawashikilia na kuwaingiza kwenye gari lake, na baada ya kupokea taarifa kwa sasa kwamba amefariki, mwalimu kuwasafirisha kuwapeleka kituo cha polisi. Mpaka sasa wanafunzi walioshikiliwa wako 11, waliofanya tukio wako 12. Hiyo ndio idadi kamili tulioipokea, na sisi kama kijiji tunasikitika kwa tukio lililofanyika. Pia tumeongea na wananchi, tumeambiwa watulie, wasio na taharuki, kwa sababu mamlaka wenye kufanya kazi hiyo wapo. Mazingira ya hawa wanafunzi huwa wanalala bweni, wanakaa bweni, na baada ya wao kutoka huko kwa waganga wao huko, walipokuja wakamnyokea mwenzao kwenye bweni, kwa sababu wameambiwa ni fulani. Wakaja wakamkamata, wakamtoa ndani ya bweni, wakampeleka na nje, wakampeleka mwisho wa goli kule. Alipofika huko ndo wakaanza kumshambulia huko, wamempiga kweli huko. Na hata waliposema amefika hospitalini ameifia kule, inaweza ikawa si kweli, kwa sababu miburuzo, fimbo zilizopiga yote askari wamefika, wameona, wenye mamlaka wao wamefanya mambo yao, wamechukua vielelezo, na hata wao wamethibitisha ni hapa alikuwa amelala, ndiko walikomfanyia shughuli zote. Maana kwamba yule bwana atakuwa kama vile wameshamalizia kazi huko kule, wamepeleka ushahidi. Baada ya kufanya mahojiano na wao, walisema walienda kwa mganga, na baada ya kufuatilia yule mganga, mkuta mganga mwenyewe amekimbia, chukua na familia yake kaondoka. Lakini tunashukuru jeshi la polisi linaendelea kufanya mawasiliano, limechukua namba zake, wanafanya kazi ya kutrack, na pia bodaboda iliyomchukua waliongea naye, na hivyo wamemfuata bodaboda ili kwa ajili ya mahojiano zaidi, maana wao ndio watasema kwamba amempeleka wapi. Mganga wao walioenda kule akawaambia kwamba huyu ndo aliowaibia simu, na wao wakachukua maamuzi yao kumkamata na kumshambulia mwenzao. Lengo ni kutafuta simu iko wapi. Nafikiri walipokuwa wanafanya vile hawakuwa na malengo ya kumuua, walikuwa na lengo la kujua simu imeenda wapi ili aeleze. Na baadaye alivyoona amezidiwa kupigwa, akasema iko na dada yake, walipewa namba, na zile namba baada ya kupiga haikupatikana simu, lakini askari wamechukua namba, watafuatilia kwa uchunguzi zaidi.
Kwa majina naitwa Amina Nuru, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Marehemu alisemekana kwamba ameiba simu, lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la.
Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu. Yule aliyoibua simu alitoka hapa akaenda kupigiwa sijui ramli, akapatikana huyo kijana, wakaja moja kwa moja kwa mchukua na kwenda kumpiga. Kwa hiyo ile hiki kitendo sio kizuri, hasa kwa hao waganga. Yaani moja kwa moja hichi kitendo mganga ndo alosababisha.
Umri wake ni miaka kama 17. Kwa umri wa miaka 17 bado ni kijana mdogo ambaye kwa vyovyote alikuwa na kesho nyingi zenye matumaini makubwa. Lakini matumaini haya yamezimwa na wenzake wahuni wachache ambao mpaka tunapoongea hivi tayari tunawashikilia kama 11 hivi kwa ajili ya hatua za awali za kuwahoji, lakini na ikithibitika kupitia wenzetu jeshi la polisi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Niungane tena na wananchi wa kijiji cha Samas. Nimeambiwa marehemu alikuwa ni wa kijiji cha Samas. Niwaombe wazazi kama wako hapa, tuwe na imani na serikali, lakini tuwe wavumilivu na tuwe watulivu, kwa sababu kama walivyosema afande OCD, tukizidisha maneno mengi sana tutatengeneza taharuki ambayo kimsingi haitamsaidia marehemu Amani kurudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.